Kamishna wa Kazi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji amewataka maafisa rasilimali watu katika taasisi binafsi kuzingatia miongozo ya kazi iliyowekwa na serikali. Kamishna wa Kazi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Bi Fatma Iddi Ali ameyasema hayo wakati alipokutana na maafisa rasilimali watu kutoka katika mahoteli mbalimbali nchini katika kikao kilichokuwa na lengo la kupeana taarifa juu ya suala zima la usimamizi wa ajira katika maeneo yao ya kazi. Kikao hicho kilifanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa Kusini iliyopo Tunguu, wilaya ya Kati Unguja. Kamishna huyo amesema maafisa rasilimali watu ndio kiungo muhimu baina ya mwajiri na serikali, hivyo wana adhma kubwa ya kuhakikisha wanawashauri vyema wawekezaji katika maeneo yao juu ya utekelezaji wa sheria za serikali.
Majadiliano yoyote kati ya waajiri na waajiriwa hayapaswi kupelekea uvunjaji wa sheria zilizopo na zinazosimamia masuala ya kazi. Hoja hii kwa namna fulani ndiyo iliyotukutanisha leo hii katika kikao hiki. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, maafisa rasilimali watu ndiyo kiungo maalum au muhimu baina ya mwajiri na serikali kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine wafanyakazi na mwajiri. Ni washauri wa waajiri katika utekelezaji wa sheria za kazi, na ndio maana tumeweka msisitizo wawe wazawa ambao wanatambua na kuelewa vyema sheria za kazi pamoja na sheria nyinginezo za nchi.
Pia Bi Fatma amewataka wawekezaji kuelewa kuwa suala la serikali kuwataka waajiri kuwarudisha kazini wafanyakazi wao ambao wamekaa likizo ya muda mrefu iliyosababishwa na mlipuko wa janga la korona haihusiani na siasa kama baadhi ya watendaji wa taasisi wanavyosema.
Maelekezo hayo yaliyotolewa si maneno ya kisiasa kama baadhi yetu walivyokuwa wanaendelea kusema hivi sasa. Haya yamesikika kutoka katika taasisi zetu, baadhi ya watendaji wetu tulionao, kwamba hizi ni kauli za siasa tu. Napenda niwakumbushe tena kwamba serikali yetu ni ya kidemokrasia na inaheshimu masuala mazima ya majadiliano ya utatu. Kwa hiyo na ni vyema tukaelewa kwamba serikali inapotoa tamko lolote ina imani kwamba wengi wa wananchi pamoja na wawekezaji wetu wa nje na ndani kwa namna moja au nyingine wanaunga mkono jitihada za serikali yetu. Kwa hiyo haipendezi kusikia kauli kama hizo zinatoka miongoni na ndani ya taasisi zetu.
Upande wao, baadhi ya maafisa rasilimali watu wameishukuru Kamisheni ya Kazi kwa hatua hiyo muhimu na kusema wameyapokea maelekezo hayo kutoka kwa serikali pamoja na kuahidi kuyafanyia kazi kwa lengo la kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Kwa kweli, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Kamishna kwa kutuita na yale yote ambayo sio kwamba ametukumbusha, kwa sababu tayari tulishapata maelekezo kutoka serikalini. Sasa ni jukumu letu tu kutekeleza. Kwa kweli yapo baadhi ya mambo machache Mheshimiwa Kamishna ameyapenda kuyagusia na ni ukweli, ni ukweli.
Tumekipokea kwa sababu investors na serikali huwaga wanakaa meza moja, wanakaa chungu kimoja. Tutaenda kukifanyia kazi, tukikwama zaidi tutawaona wao serikali. Nafikiri tutapata kauli moja.
Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 4 Januari 2021, serikali kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji ilitoa tamko la kuwataka waajiri wa mahoteli kuwarudisha kazini wafanyakazi wao kutokana na kuimarika kwa shughuli za kitalii nchini baada ya kupungua kwa maambukizi ya korona.